Kupita pita kwangu huko mtaani kutafuta riziki ya kila siku, kama mnajua kwamba sisi hatuamini kuishi kwa miujiza, tunaamini kuishi kwa kanuni. Hatuamini kwamba ubaki nyumbani umekaa tunasubiri Mungu akuletee, Mungu akushushie. Tunaamini kupambana, tunaamini kwenye kanuni na wala sio kwenye miujiza. Basi nimekutana na watu ambao inaonekana wao wananijua na mimi siwajui. Wako wananisalimia, mnaendeleaje za kwenu, sijui nini, msalimie mzee. Baadaye wakawa wakataka nafasi ya kuongea na mimi kwa muda mrefu, lakini kutokana na kazi nilizokuwa nazo na muda ulivyokuwa mfinyu sijaweza kuwasikiliza kwa upana sana. Katika maneno ambayo wameongea nikaona yakazidi kuniumiza kwenye ufahamu wangu. Mmoja akawa na akasema kwamba tumesikia habari za maumivu na mapito unayopitia na amelalamika kwa habari ya kuuawa kwa mtoto. Kwanza alifungwa na wakati hakuwa na kosa lolote, mtu wa Mungu alishughulikia usajili wote, lakini watu wale wale waliomnyima usajili ndio wakamfunga. Asante, ametoka. Kosa ilikuwa la kwanza, amepigwa faini kubwa sana, na ukiangalia wakaongea mengi sana ambayo hayako sawa yaliyofanyika kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Baadaye wakaja kwenye swala la mtoto, mtoto ameuawa, mtoto wako ameuawa, alafu ukasota mahakamani, ushahidi unazidi kukuumiza tu, ushahidi wa uongo, mara waseme mtoto wa kike na mtoto wa kiume, wakati alikuwa mtoto wa kike alikuwa na miaka 11, na wakati alikuwa na wakasema alikuwa na miaka 13, na wakati mtoto mwenyewe alikuwa na miaka 11, waseme sijui nini. Yani maneno mengi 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 ambayo inaonekana ni kama kweli wanaumia. Sasa sijajua ni kweli wanaumia au wanaigiza. Baadaye wakisema hivi, unajua wanaomtesa mzee wenu? Nikasema mimi sijui, lakini Mungu anajua. Baadaye wakisema nyie mnaweza mkawa mnamjua mmoja wao, lakini mimi ninachokijua au sisi tunachokijua wanaomtesa mchungaji Mbarikiwa ni CCM. Wakasema kwa sababu Mbarikiwa ni mtu ambaye anafichua sana uovu wao, na kwa sababu yeye ni mtu wa haki, basi maneno yake anapoongea yanakuwa na nguvu sana. Kati yao mmoja akatoa mfano wa klipu akisema kuna klipu mzee alisema CCM natawala kwa damu, taondoka kwa damu. Akasema kwa namna alivyochambua kile kitu mle ndani, yani ukisikiliza mtu yeyote mwenye ufahamu mdogo, mwenye ufahamu wa chini ambaye hajui kusoma, hajui, lakini akisikia, hata kama anajua Kiswahili cha kucheza kucheza, lakini akisikia yale maneno, unajua huyu mtu wa Mungu, huu ni unabii wa miaka mingi ijayo. Akatoa mfano akisema wakati Mbarikiwa analalamika kwa habari ya kuuawa kwa mtoto wake, wengi tulikuwa hatujui na wengi walikuwa hawajui kwamba kweli inawezekana. Walikuwa wanaona anachanganya dini na siasa, huyu mzee naye ameacha kumhubiri Mungu, anahubiri siasa. Baadaye akisema lakini inaweza ikawa vigumu sana kumhubiri Mungu, kusema twende mbinguni, tumuone Mungu mbinguni, si nini, na wakati mwanao ameuawa, lazima utafute suluhisho kwamba kama mwanangu ameuawa kwenye mazingira haya, bila shaka Mungu ameruhusu hivi ili nijue mimi kwamba kuna watu wanauawa kwenye mazingira kama haya, au kama sivyo kuna watu wanaishi kwenye mazingira kama haya, au jaribu kutafuta suluhisho kwamba mimi kama mtu wa Mungu, hata kama mimi Mungu ameruhusu mwanangu au sadaka, basi mimi kama mtu wa Mungu naweza nikatafuta suluhisho gani? Yani iweje sasa maisha yawe hivi? Tukubali wote tuwe kama nyumba, anachukuliwa mmoja mmoja, anaondolewa mmoja mmoja. Tufanyeje basi, tufanyeje? Yani iweje? Kwa hiyo katika maelezo mengi waliyosema wale watu wa Mungu, nikaona tu ni kama ni maelezo yenye pointi, lakini katika kitu ambacho kikabaki kuniumiza moyo ni pale waliposema kwamba inawezekana au kwa namna tunavyojua, kwa sauti tunazosikia, kwa maneno ya mitaani, kwani nyinyi hamsikii? Nyinyi mjichanganye bwana, au mjichanganye, mtasikia, mtajua mengi, mtajua sijui nini. Sasa mzee wenu yeye wanaomshikilia ni CCM. Anafichua uovu wao na sauti yake ni kubwa sana, sauti yake inakuwa na radi, yani sauti yake inakuwa na mungurumo mkali sana. Mungu anakuwa ameipaka mafuta. Kwa hiyo akichambua uovu fulani, akichambua dhuluma fulani, inaonekana kwa ukubwa na kwa upana sana. Kwa hiyo wanataka wamweke ndani, usione unatafuta huku, maana unapita kule, unapita kule. Lengo lao, yani lengo liko wazi kwamba wao wanataka wamweke ndani, alafu akishamweka ndani ili apishe uchaguzi, sababu wanajua sauti yake ni sauti ambayo inashtua masikio ya watu wengi, kwamba akifafanua uovu fulani, dhuluma fulani, inaonekana kabisa kwamba hiki. Mwingine akatoa mfano akisema kama alivyochambua ile kijana aliyesema kwamba kuna watu wanashinda kwenye mitandao wanatukana viongozi, basi tukiwapoteza jeshi la polisi msiwatafute. Akachambua hicho kitu, akasema tena Mbarikiwa alichambua ile clip ya yule kijana sijui ni wa Arusha aliyesema kwamba alikuwa kiongozi wa kikosi cha chinja chinja, hatujui alikuwa anachinja nini, alafu akamalizia kusema CCM oye. Mwingine alikuwa ni mkuu wa wilaya, yeye anasema kwamba kuna mambo fulani fulani alishiriki kule mapolini, alichaguliwa na yeye kwenye mambo fulani fulani kule mapolini. Akasema Mtu kana katika ubaya wote huo, kila mmoja akimaliza kusema sifa za ubaya wake anasema, anamalizia kusema CCM oye. Kwa hiyo akasema yule mtu akasema kwamba Mbarikiwa anavyoongea vile, akichambua uovu, akichambua ubaya, anauchambua na nguvu ya Mungu inakuwa nyuma yake, kwa hiyo unaonekana kwa mapana sana. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo huyu mzee anaandamwa, anasongwa na wanatafuta kumfunga ili apishe uchaguzi kwamba atawaharibia. Basi mimi muda wangu ulikuwa sio rafiki sana, na nikawa tu naendelea na majukumu mengine, lakini yakawa ni maneno ambayo yamebaki kunifikirisha, na watu wa Mungu kama wakinisikia hapa nadhani wanaweza kujua tu kwamba sijawapuza, lakini maneno yao mpaka sasa naendelea kuyafikiria, na ninamuomba Mungu, namuomba Mungu sana, lakini yote katika yote nasema Mungu mapenzi yake na yatimie milele. Sasa mimi moyoni mwangu nikasema kwamba pale pale nikawajibu kwa ufupi tu kwamba kama ni kweli hayo maneno, kama ni kweli hamna shida, kwa sababu injili kama injili inatokeza matokeo ya aina mbili. Maandiko yanasema kwamba waliposikia injili ya kweli, wengine wakachukua hatua ya kubadilika, wakachomwa mioyo, yani mioyo ikakadhibika, mioyo ikachukia, wakasema ah, huyu ni nani, anaongea kama nani? Lakini asemayo ni kweli. Lakini mbona tunapata faida gani kwa uovu huu? Wakabadilika. Walipochoma mioyo wakabadilika. Lakini pia wengine walipochomwa mioyo wakainua mawe, wakawapiga mpaka kufa, wakawachukulia hatua, wakawafunga, wakawatesa, wakawaua, wakawatengenezea mazingira magumu ya kuishi, wakawatengenezea sijui magonjwa ya kimaabara, yani wakatafuta namna nyingi za kuwaua, na wakatafuta namna zingine na kuwatengenezea ubaya. Unajua kama ambavyo waliua mtoto wa mchungaji Mbarikiwa, baadaye wakaanza kusambaza maneno huku mtaani, ametoa kafara, ametoa kafara, unajua ni kafara, yule sio mchungaji, amezindika kanisa, unajua ni Freemason, unajua ni mchawi yule, sijui nini. Yani ili ifichwe ni kweli mtoto ameuawa, alafu nitafuta kuficha ile isionekane kwamba ni kweli mtoto ameuawa, sijui nini, nitafuta kuficha ule uovu, hapana hapana hapana, sijui nini. Sasa katika yote mimi nikasema kwamba injili kama injili inatokeza matokeo ya aina mbili. Injili ambayo wewe unahubiri tu miaka yote, yani wewe unahubiri miaka inaenda miaka inarudi, uko salama, haujawahi kushtakiwa hata kwenye baraza. Hiyo sio injili. Usiseme mimi ni mchochezi, mimi ninapingana serikali, lakini ujue injili sio hivyo. Injili kabisa kabisa iliwagawa watu katika makundi mawili. Wengine wakasema tufanye nini ndugu zetu tuwe wema? Tufanye nini ndugu zetu tuache udhalimu? Tufanye nini wenzetu? Tufanye nini jamani, tuelekezeni. Lakini wengine wakachukua hatua za kuwatesa, kuwapiga mpaka kuwaua, kuwafunga, kuwateka, kuwapoteza. Yani ukatafuta namna nyingi za kuwaumiza ili wengine wale, ukiona kama kifo alichomuua Yesu kilikuwa ni kifo cha yani kama cha kuwashikisha wengine adabu kwamba jamani, kama ukiwepo mtu mwingine anajifanya wewe ni mwema, uone kama tu hivyo mfanye hivi, huyu ni mti mbichi. Sasa nyie miti mikavu tutawavunja hadharani bila kuogopa kitu chochote. Sasa ilikuwa ni sauti, yani ilikuwa ni message kwa wanafunzi wa Yesu, kwa wale watu waliosema Yesu tutakufuata. Walikuwa wanaambiwa tu pale moja kwa moja kwamba nyie mnaojifanya kwamba mnataka kuwa wema, tutawafanya kama hivi alivyofanywa hivi. Kwa hiyo injili halisi inatokeza matokeo mawili. Wengine wanachoma mioyo, wanachukua hatua mbaya kumtesa mtu wa Mungu na kumuumiza hadharani, ili watu walio wema wanaotamani kuwa wema, wanaotamani kuwa wema kama alivyokuwa yule mtu wa Mungu waogope. Lakini wengine wanasema tufanye nini ndugu zetu, tuache udhalimu huu. Lakini kabla ya yote hayo, inachoma kwanza mioyo, inachoma mioyo. Injili ya kweli inapohubiriwa inachoma mioyo. Baada ya kuchoma mioyo ndipo zinachukuliwa hatua mbili. Wengine wanasema tufanye tubadilike, tuache utekaji, tuache uuaji, tuache mateso, tuache dhuluma, tuache kuwaumiza, tuache kuwakalia watu, tuache kuwatesa watu. Na wengine wanasema mtu huyu hafai kuishi, watu hawa hawatakiwi kuwa huru, watu hawa wanatakiwa wateswe, wafungwe, waumizwe. Kwa hiyo mimi nikawajibu tu kiufupi, nikawaambia watu wa Mungu, injili kama injili inatokeza matokeo ya aina mbili. Na juzi juzi hapo kuna mtu wetu pale kwenye eneo la kazi akasema, nyie watu wa Mungu, kuweni makini. Unajua sasa hivi kuna wapelelezi na kusambaa kila mahali. Anakuja na kuuliza, unaonaje kwa habari ya utawala ulivyo? Unaonaje rais wetu unamuonaje? Au mbunge unamuonaje? Au mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa unaonaje? Mimi nafurahi, unajua mimi nampenda, yani mimi najua, yani mimi nampenda. Yani kwamba kuna watu wapelelezi wanapita kila kona kujaribu kuangalia Watu kuona kwamba wakiwa peke yao, wakiwa wenyewe wanaongea nini. Wale watu, yule mtu wa Mungu aliondoka kwa aibu sana. Tulimwambia hivi kwamba wakiwepo hao watu wapelelezi, waje tupeleleze sisi, kwa sababu mimi tukiongea mbele ya kamera, ukikuta popote pale, ukikuta kwenye bajaji, nikitaka kama nikijisikia kuongea nitaongea hiki kwamba tulipo hapa sio sawa na mambo hayatakiwi kuwa hivi. Popote pote utakaponikuta, kama kuna clip mtu ameona mtandaoni, labda amenikuta kwenye maeneo ambayo naweza nikafafanua, akauliza kwamba wewe dada, haujipendi wewe, unaonaje sasa? Yani unaona, unajua unaweza ukatekwa, unaweza ukapotezwa, utakuwa unajua, yani ukisha, yani haya mambo yalivyo, unyamaze. Hakuna mtu alikosoa utawala akawa sawa, yani wewe unyamaze. Nasema ninyamaze, nikinyamaza sitakuwa salama, nikiongea pia sitakuwa salama. Kwa hiyo lipi jema? Na mtolee mfano kwamba juzi juzi hapa kuna mtu ambaye tulikuwa tunasali naye kanisani, alipoona mimi nimekamatwa, mzee amefungwa, akasema mimi kwa Mungu kwa sasa nikiwa mwovu, nikiwa nafungwa kwa sababu ya wizi. Sasa nimebadilika, nimeokoka, nakuja tena kufungwa kwa sababu ya we mami, bora niwe mlevi tu, niwe mwizi, niwe nini, ukabaji, sio nini. Baadaye maskini ya Mungu, mtu wa Mungu alikuwa hana kipato chochote, anafanya tu kazi za kubeba mamizigo na kufanyeje. Akawa na kakikunda anawekeza 1000, 2000, baadaye wamevunja kale kakikunda, amepewa sijui kama zilikuwa zinafika hata 100,000. Vibaka wakamvamia, wakamkatakata mapanga, wakamua, kwa nataka ile 100,000 yake. Kwa mimi nikasema mtu hakuna aliye salama. Wewe usipoongea kwa bale mambo ambayo hayako sawa, usipouawa, usipoteswa, usipotekwa, usipopata mabaya, usipopata mabaya kwa sababu ya kupinga udhalimu, utapatwa mabaya kwa sababu ya yule mtu ambaye anataka kile kitu chako ulichonacho. Atataka akichukue, kama ilivyoandikwa kwamba wenye tamaa ya mali hawaoni shida kutoa uhai wa wale walionayo. Leo hii unasikia mtu sijui unasikia amefumaniwa na mume wa mtu, amekatwa mapanga pale pale, si unakuta mambo mengi tena, mambo mengi ya ajabu ajabu. Sasa unasema mimi Sifa nitakufa katika wema, mimi Sifa nitasimamia jambo jema, jema nitalita jema, baya nitalita baya, bila kuangalia hatari yoyote. Kwa hiyo mtu wa Mungu tukamwambia kwamba hawa watu wakiwepo hao wapelelezi waje watupeleleza sisi, waje wanipeleleze mimi, mbona watakuwa wamenisaidia kunifikishia taarifa kwa wakati, labda kwa namna ambayo ni nzuri na nyepesi zaidi. Kwa hiyo mimi kwa ufupi niseme kwamba kama maneno hayo ni kweli, maneno ya watu hao ni kweli, basi ni ishara ya kwamba maneno ya Mbarikiwa yamesikika au sauti ya Mbarikiwa imesikika. Na baada ya sauti ya Mbarikiwa kusikika, kuna wanaosema tubadilike, kuna wanaosema tumchukulie hatua, kuna wanaosema tumfunge, kuna wanaosema tumwache, kuna wanaosema anayesema ni mema, kuna wanaosema huyu ni mtu wa haki, ni mzalendo wa kweli kwenye nchi yetu, tusimuondoe. Yaani kila mtu anasema la kwake. Kwa hiyo unajua kwamba, na mimi ninachojua ni kwamba kama maneno hayo ni kweli, basi watu hao wamesikia hiyo injili halisi itokayo kwa Kristo Yesu. Samueli wa kwanza sura ya 16 nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa? Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwita Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakavyotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehem. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi Bwana nimemkataa. Bwana haangalii kama wanadamu waangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Anasema hata Magufuli, unakaja ofisini wewe amepotea mtu wa kwanza, ametekwa mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, mtu wa nne, mtu wa tano, mtu wa sita. Umekaa ofisini kwa amani kabisa. Alisema Magufuli, unapataje ujasiri kukaa ofisini?
Mlinzi gani wewe umelinda, umesimama nje ya geti, umesimama unalinda eti unawalinda watu wamekuajiri, unawalinda, umesimama kwenye geti, wanaingiliwa, wanauawa, wanatekwa humo ndani, wanateswa, wanapata mambo magumu. Wewe mlinzi, lazima watu watafananisha na kile kilichoendelea pale, sema ah, huyu mlinzi mbona yeye hadhuriki? Mbona watoto wake hawatekwi, watoto wake hawapotezwi, watoto wake hawaumii, watoto wake hawakonde, hawaishi kwa shida? Huyu mlinzi inawezekana anajuana na hao watu wanaokuja kufanya uhalifu humo ndani. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kinafanya mchungaji Mbarikiwa achukiwe sana, ni kwa sababu ya kunyosha mapito ya Bwana, kusema kwamba tusipotendea kazi, yasipotendewa kazi mambo moja, mbili, tatu, tunakwenda ni kubaya, tutalia zaidi ya hapa tulipo. Basi mimi mwisho wote nikasema kwamba hamna shida kama ni kweli maneno ya watu wale walivyosema, mimi siwajui, ila wao wanaonekana wananijua sana. Kama maneno ya watu hao ni kweli, hamna shida. Kama mchungaji akichukuliwa hatua ngumu za namna hiyo, itakuwa ni ishara ya kwamba wamesikia Injili. Na katika kusikia Injili kuna wengine watakuwa wamebadilika chini chini, au wanatafuta kubadilika, na wengine wanasema tuchukue hatua za kumfunga, kumtesa, kumuumiza na pengine hata kumuua. Lakini mimi nikasema hamna shida, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ni bora kuishi miaka michache ukiwa umetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi kuliko kuishi miaka mingi kumulizikwa ukiwa na miaka michache. Bora kufa mapema ukiwa umetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi sana. Utakumbukwa vizazi vingi sana kwamba alikuwepo wazalendo, lakini huyu alikuwa mzalendo wa kweli. Bora kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yuko karibu kuja kumlipa kila mmoja sasa na njia zake nzuri, sawa na njia zake mbaya. Anaheri mtu atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeonewa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana apate kupumzika baada ya tabu zake, kwa maana Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sasa na njia zake. Amen.